Karibu tena katika vipindi vyetu vya malezi, makuzi na maendeleo ya mtoto na kijana, na katika kipindi chetu cha leo tunaenda kuangalia umuhimu wa kupima hatua za ukuaji wa mtoto kulingana na umri. Ukuaji na maendeleo ya mtoto ni jambo la muhimu sana ambalo mzazi unapaswa ulielewe na kulifuatilia. Huwezi kumlea ambaye humjui. Kwa hiyo endapo utafuatilia hatua za ukuaji na maendeleo yake, ndivyo ambavyo utajua je, amefikia hatua za ukuaji kulingana na umri au hajafikia, na kwamba umsaidiaje. Kumbuka, kwa mujibu wa utafiti wa Tanzania Demographic and Health Survey wa hivi karibuni unaonyesha kwamba watoto wengi katika nchi yetu hawafikii hatua za ukuaji kulingana na umri. Watoto wengi wanakuwa miaka, lakini akili na zile hatua za ukuaji ziko nyuma. Hivyo kama mzazi au mlezi ni muhimu ukajua kwamba si tu unaangalia ukuaji kama kwenda kliniki au pale ambapo utampima mtoto wako kuangalia mwili unaendeleaje, lakini kuna hatua nyingine za ukuaji ambazo tunasema maendeleo ya mtoto ambazo lazima uzizingatie. Sasa ili ujue mtoto wako anakuwa vizuri, lazima ufanye tathmini ya maendeleo yake, na tathmini ya maendeleo yake kuna maeneo ya muhimu ambayo unayapima. Hiyo unaangalia ujumla wa ukuaji wa mtoto wako. Je, kulingana na umri wake amefikia zile hatua za ukuaji ambazo zinatakikana katika umri husika? Na hivyo utakuta nitakutajia hayo maeneo ambayo lazima umtathmini mtoto wako au wasiliana na wataalamu ambao wanaweza kukusaidia katika kutathmini, ikiwemo pia sisi. Maeneo hayo, la kwanza ni eneo la kimwili ambalo pia mara nyingi hata kwenye vituo vyetu vya afya unapoenda kliniki huwa wanahusika na hili eneo ambalo tunasema ni ukuaji, eneo la kimwili. Lakini eneo la pili ni lugha na mawasiliano. Je, mwanao amefikia hatua ya ukuaji katika ubongo wake, eneo la lugha na mawasiliano kulingana na umri wake? Hii ni jambo la muhimu sana. Na eneo la tatu ni eneo la kijamii hisia. Je, mwanao kulingana na umri amefikia hatua za ukuaji katika eneo la kijamii hisia? Eneo lingine ni namna ya kujifunza. Je, mtoto wako amefikia hatua za kujifunza kulingana na umri wake? Na eneo lingine ambalo katika maendeleo lazima uliangalie ni eneo la kiakili. Eneo la kiakili tunaangalia, je, mtoto amefikia hatua za ukuaji kiakili kulingana na umri wake? Sasa ukiangalia haya maeneo yote yanakusaidia wewe kujua ufanye nini kwa mwanao, wapi amefikia vizuri, wapi hajafikia vizuri na wapi ongeze jitihada. Sasa kuna eneo lingine ambalo nasema ni eneo la kiroho, kwa sababu na lenyewe pia linajengwa kwenye ubongo. Sasa hilo ni kulingana kila mtu na imani yake, kwamba mtoto kulingana na umri inabidi aanze kufundishwa, kulelewa, ili aanze kujua nidhamu ya kiroho, maeneo mbalimbali ambayo inabidi ayafanye, ni dhana zipi ambazo inabidi aanze kuzifanya. Hayo maeneo yote yakisimamiwa, ndipo tunasema huyu mtoto anaendelea. Kwa hiyo mara nyingi usiangalie tu ukuaji wa mtoto, bali angalia pia maendeleo yake, kwa sababu huwezi kumlea ambaye humjui, na kupitia tathmini unaweza ukajua mwanao anaendeleaje. Kama hujajua wapi utapata huduma ya tathmini, wasiliana nasi, kwa sababu Shirika la Afya Duniani na Shirika la Watoto Duniani wametengeneza zana nzuri sana ambazo tunaweza tukazitumia katika kufanya tathmini na kujua mwanao amefikia hatua gani ya ukuaji na maendeleo kulingana na umri. Asante.